Mfululizo, shughuli za uchukuzi mjini Machakos zimeendelea kutatizika kufuatia mzozo miongoni mwa vyama vya uchukuzi. Baadhi ya wamiliki wa matatu wanalaumu serikali ya kaunti kwa kupendelea baadhi ya vyama vya ushirika katika ugavi wa sehemu za abiria. Wakiongozwa na mwenyekiti wa chama cha wamiliki wa matatu mjini Machakos, Onesmus Chalo, wamesema hawatarudi kazini hadi matakwa yao yasikizwe na kutekelezwa. Kwa sasa sehemu nyingi za stendi zimebaki mahame, huku mamia ya abiria wakikosa usafiri, hali inayozidisha msongamano na usumbufu kwa wakazi wa Machakos.
Aim kubwa ya kutoa hizi magari kwa sababu tuko na waziri moja katika Machakos County anatusi ma investors. Tukienda kwake kama investor, tukienda kuseek advice, anatudharau sana na mara mingi anatutusi. Na ndauliza kwa gavana kama inawezekana, kaa chini na waziri umuulize watu wa matatu kwa nini wanateta.
SACCOs 45 ambazo zinahudumu kwa huu uwanja, ni shida ya kwamba hakuja kuwa na fairness kwa mambo ya allocation ya slots. Na hiyo ndio jambo ambayo tumekuwa tukizungumzia, ndio jambo ambalo tulizungumzia last month, na kufikia kwa sasa hilo jambo halijaweza kutatuliwa, na ndio maana mnaona bado SACCOs wameamua leo kutoa magari nje kutoka juzi.
I just want to say two words. Coming together is a beginning. Being together is a progress. Working together is success. So, Governor and association, you have been just being together. You came together, you have been together, but working together is a program.
Hii mgomo imetuaffect sana kwa sababu kutembea tembea kila mahali unakuta watu hakuna, gari haina watu. Saa ingine kuna matatizo mengine kwa vile ukipita hivi unaweza gari inaweza kukugonga. Kwa hivyo hii mgomo imetuathiri sana in one way or the other.